Wazee wenye nimesikia sana sana wakierefusha mdomo mrefu mrefu kwa Uhuru Muigai Kenyatta. Na Uhuru Muigai Kenyatta, mahali uliko nataka unisikize na unisikie kabisa. Na ninataka nipeane namba yangu first na imfikie huyu Uhuru Muigai wa Kenyatta na viongozi wengine na Gen Z wengine. Juu nilisikia wanataka paybill yangu ama till number. So sijakuwa na till number, lakini nataka nipeane namba yangu 0716 33 28 89. Hiyo ndio namba yangu. Niko na pochi, hata kama unaweza weka kwa pochi, weka, itanifikia. Asante.
Rudia hiyo namba.
Hawa wazee wananiambia nirudie namba ni 0716 33 28 89. Iwafikie hawa wazee, wawachane na Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta ni kijana yule bado ya, yani kijana barubaru, bado ako na nguvu, na bado huyu Uhuru siasa yake sasa ingekuwa sasa hivi, waache ile miaka ile ingine. Sasa Uhuru saa hii ndio anaonekana sasa hii wakati ndio angekuwa kiongozi wa hii nchi yetu ya Kenya. Tuwache hiyo mdomo kwa Uhuru. Na ninataka niambie hawa wazee hii wamerefusha mdomo mrefu kwa Uhuru Muigai Kenyatta. Sisi kama wananchi wa Kenya tumeona uongozi ya Uhuru. Tumeona uongozi ya Uhuru miaka 10. Hawa wazee, wananchi wa Kenya wote walikuwa wanaenda kwa choo ya Uhuru ya bure, walikuwa wanaenda hospitali ya bure, walikuwa wanaenda kwa shule bure, watoto wao walikuwa wanaenda kuzaa maternity bure. Sasa nataka niuliza hawa wazee, saa hii huyu Samoei wa Ruto yuko, yeye alipoingia kwa uongozi ni miaka 3, anaelekea mwaka wa 4. Ameingia kwa uongozi, ametoa hizo vitu zote, imekuwa paradise. Na ukifuata hata moja huwezi ona ng'o. Mimi nataka niulize wananchi wa Kenya plus hawa wazee, saa hii ukienda hospitali kuna hospitali ya bure. Nataka niulize wananchi wa Kenya, saa hii ukienda shule iko?
Hakuna.
Ukiangalia uchumi wa nchi yetu iko?
Hakuna.
Kwa hivyo mimi nataka kuambia wananchi wa Kenya, msikuwe wajinga wajinga. Hebu kuweni werefu, kuweni werefu na mfungue macho na akili zenyu. Muangalie, lazima muangalie uongozi. Sisi hii UDA, huyu Samoei wa Ruto ameturudisha kuwa maskini. Yaani ameturudisha mahali ambapo tulikuwa tumetolewa na serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na huyu mzee wetu Kibaki. Mimi nahimiza jambo moja tu kwa wananchi wetu wa Kenya. Uhuru Muigai wa Kenyatta, muachane na Uhuru Muigai wa Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta hata kama ameenda retire, kwani amekosa nini? Anaomba nini mtu? Mumemfuatafata na mdomo mrefu mrefu, sijui mtamfungia banki zake, sijui mtamfungia, sijui retirement, sijui yake. Sasa wewe kiongozi ambaye unasema jambo hili, uko na uwezo gani? Kama uko na uwezo, enda funga tukuone. Wachaneni na Uhuru. Wachaneni na Uhuru. Na ninataka niongee kwa jamii yetu ya Mlima. Sisi Mlima tunaomba mjipange. Mjipange sawa sawa. Msiwe na tamaa ya kusema ya kwamba oh, udeputy, president, no. Sisi tunataka 2027 Tufukuze pepo ingine. Hii pepo ya UDA inaitwa UDA iende kabisa, ipotelele huko kwenye itapotelelea. Hatutataka kujua ni wapi. Pale mlima tunamuona Gachagua amejipanga sawa sawa na anaongea sawa sawa, tunamsikiza vizuri na amepanga. Kwa kusema kweli, Gachagua amepanga. Amepanga hii mlima Nairobi pale wakiwa karibu watatu wanne, Babu Sifuna, huyo Gachagua na viongozi wengine wamepanga hii side na hii side ya Western Kisii hata Nyanza huko amepanga. Amepanga Matiang'i ashike Kisii, huko Western na atembea yuko huko Kakamega kuna Malala amepanga. Sasa sijui hii tutamu itapita wapi na ama itatoka wapi kwenye wazee tu. Alafu kile kinanishangaza viongozi wetu plus wazee tu wenye wako na akili, wako na macho ambayo wanaona. Unaweza ona aje nchi ni mbaya? Unaweza ona aje uongozi ni mbaya? Unaweza ona aje kiongozi au viongozi ambao waiko wanapeleka nchi yetu mahali pa shimo, kaburi ya kusahau? Wewe tu huko unafurahia, unasupport huyu kiongozi. Kwa nini? Na hii jambo ndio tumeona sana kwa hawa wazee. Mutapeleka ujinga nyumbani makwenyu. Jambo lingine lile nataka kuongea kwa hii kaunti yetu ya Nakuru hii. Hii kaunti yetu ya Nakuru, wananchi tuliweza kufanya nini? Tumeamuka kwa usingizi ambayo tulikuwa tunalala. Hakuna vile mtatuambia hii na hasa sana hii Nakuru West hii. Nakuru West si tunaona kiongozi mmoja tu Arama ndio anachapa kazi. Lakini kuna sufuria ingine inaitwa sijui hata sijui ako shimo gani huyu. Ndio MCA, ndio wetu. Mimi amemaliza miaka 5 hata sijui kwenye ako. Sijui kwenye ako. Na mimi nataka kuambia wana Nakuru West, uongozi ni kufanya nini? Ni kubadilisha. Hatutaishi pale pale pa kuendelea kunyanyaswa. Hakuna. 2027 mimi tuko hapa na kiongozi wetu ni mpole, ana maneno mingi, anaitwa Malichi, Daktari Dr. Malichi, na ni Muluya. Nimesema uongozi ni kubadilisha, ikitoka kwa Mjaluo iende kwa Muluya, next hiyo ingine iende kwa Mkisii, hiyo ingine iende kwa hiyo. Tunataka tuangalie uongozi ya kila kabila. Hatutaishi ati kuendelea kunyanyaswa na kabila moja. No. Tunataka kama sio sasa, tunataka tuangalie uongozi ya kila kabila. Na ninataka nihimize wananchi wa Kenya, hatutakubali kabila mbili kuishi kwa uongozi miaka 60. Miaka ngapi? 60. Munisikize vizuri. Wakale ukipiga hesabu yao ni miaka ngapi wamekaa kwa uongozi? Ukichanganyisha zote ni karibu 60. Kabila ngapi? Kabila mbili. Raundi hii tunataka hizi kabila mbili ziseme Natembeya tosha ama Matiang'i tosha. Ama Kalonzo tosha ama Martha Karua tosha. Tusijipende sana hii kabila mbili, Kalenjin na Kikuyu. Tusijipende sana. Muone hata hizi kabila zingine ni wananchi wa Kenya kama nyinyi kabila zenu mbili. Msijipende sana. Tukue na huruma kwa uongozi na tupimane tuone hii kabila imeongoza kivipi. Kama ni Kikuyu Sisi tumeona uongozi ya Kikuyu iko sambamba shwari, lakini ukiingia hii saidi ingine imetuangusha chini. Kwa hivyo mimi jambo langu la mwisho na la mwisho nataka kuambia Susan Kihika, tunajua wewe ndio uko sasa, na wewe vile uko sasa, tunakwambia viongozi wetu wa upinzani wanakuja hii kaunti ya Nakuru tarehe 27 mkiwa na Gikaria. Maana tulikuwa mahali wakati mwingine tukasikia ati oh, mungeambiwa ati Gachagua anakuja hii kaunti ya Nakuru. Sisi tunataka tuwaambie viongozi wa Kenya, hii Kenya ni sisi, yani viongozi wa Kenya, hii Kenya ni yao wote. Kwa hivyo kusema ya kwamba eti mungeambiwa so mungefanya nini? Ama mlikuwa na mpango gani kwa Gachagua? Wacheni viongozi wengine wakuje kaunti ya Nakuru wapige siasa yao waende kwa amani. Lakini mambo ya kusema ati mnataka kufungia viongozi wengine hasa sana wa upinzani, na tunajua tarehe 27 wanakuja kikosi yote hiyo ya upinzani yenye mliona kule Kisii jana, hiyo yote inakuja, inaanguka hii Nakuru. Jambo la mwisho, ninashukuru sana wakale wa Bomet. Bomet oi! Bomet ria! Bomet tibim! Mimi nilifurahia sana kwa roho yangu. Mimi nataka niambie wananchi wa Bomet, mimi ni half caste Mkalenjin na Mluya, lakini mulifanya kitu ya maana sana kukaribisha akina Matiang'i, kukaribisha Gachagua. Kericho pia hivyo hivyo. Yani mumeonyesha hii nchi si nchi ya Mkale peke yake. Mumeonyesha hii nchi ni ya kabila 47, sisi wote. Bomet oe! Wakale wa Bomet oe! Mulifanya kitu ya maana sana.